Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko hapa leo tunajadili nishati, na nishati tunayozungumza, ukizungumza mara moja kwa sasa Watanzania watasema umeme. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe mmenielekeza kwa muda mrefu, kwa muda toka nimeteuliwa, kwamba tufanye kila tunaloweza tuhakikishe maumivu ya upungufu wa umeme tunayapunguza. Tunafahamu kuwa ukuaji wa uchumi ni mkubwa kwa watu wetu, lakini vyanzo vyetu vya umeme bado ni vile vile. Ni lazima tuongeze vyanzo vingine vya umeme ili kuwa na umeme wa uhakika kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Jana tu ilitoka ripoti inaonyesha katika nchi ambazo zinakuwa kiuchumi Afrika, Tanzania tumo na tunafanya vizuri. Maana yake ni kwamba mahitaji ya umeme yataendelea kuwepo. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu utaona kwenye mkutano huu baadhi ya watu wetu wa nishati wa wizarani tumewaambia wala hapa msije, kwa sababu sisi tunataka umeme. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO hata kuwepo pamoja na wenzake wako kwa muda wa siku 3, tunajaribu kuangalia wapi tutakushion ili makali ya upungufu wa umeme tuweze kuyakabili. Kwa nataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na sisi huku wadogo tunafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba upatikanaji wa umeme unakuwepo. Na hili ni jambo la mpito ndani ya kipindi hiki, wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linakamilika, tutakuwa na solution ya kuondoa kabisa mgao kwenye umeme huu.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.